Baba, tunakushukuru. Mfalme wa amani, tunakushukuru. Bwana wa mabwana, tunakushukuru. Mtakatifu wa Israeli, tunakushukuru. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru. Anza kumshukuru Mungu. Anza kumwambia Mungu nakupenda. Anza kumwambia Yesu nakupenda. Anza kusema Yesu, wewe ndo kila kitu. Maana kama si wewe mimi siwezi. Maana kama si wewe mimi ni makapi tu. Kama si wewe siwezi nikasonga mbele. Hebu angalia Musa. Musa anamwambia Mungu, usipoenda na sisi, sisi hatuendi, maana tunakoelekea hatupajui. Ukiwa hauna Mungu utaanguka. Yeshua alipoongozwa na Mungu akawa tayari kuangusha ngome ya Yeriko, lakini baadaye kwa sababu ya ule ujasiri akaanza kutembea peke yake. Baada ya hapo akaanguka, mpaka aliporudi akajipanga, akahitaji mwongozo wa Roho Mtakatifu, akahitaji mkono wa Mungu waongoze, akahitaji mkono wa Bwana Yesu uongoze, na hapo ndipo akaanza kufanikiwa tena. Safari ya maisha ya mwanadamu asiye na Mungu ni kama safari ya kipofu njia panda. Safari ya maisha ya mwanadamu ambaye hana Mungu ni kama kipofu anayemwongoza kipofu, wote watatumbukia shimoni. Safari ya mwanadamu asiyemwamini Mungu ni kama mtu aliyepanda gari linalorudi reverse, ila maana hawezi akafika anakoelekea. Safari ya mwanadamu asiyemjua Mungu ni kama mtu ambaye yuko peku polini na kwenye miiba na kwenye vichaka vikubwa, sijui atafanyaje. Maisha ya mwanadamu ambaye hamjui Mungu ni kama mtu ambaye amepanda gari la kwenda Arusha au la kwenda Amerika, na wakati safari yake anaenda China. Ina maana amepotea njia, atapoteza fedha, atapoteza muda, atapoteza nguvu. Mwisho wa mwisho atakata tamaa kwa sababu hatofika anakoelekea. Usipojua njia pekee na uzima wa kufika mbinguni na kufanikiwa hapa duniani ambaye ni Yesu Kristo, ina maana umechanganyikiwa, ina maana huna mwelekeo, ina maana umekata tamaa. Ni wakati wako wa kuokoka, ni wakati wako wa kumpokea Yesu Kristo, ni wakati wako wa kubatizwa kwa maji mengi, ni wakati wako wa kumkiri Kristo. Hebu angalia kwenye kitabu cha Yohana. Yesu anamwambia Nikodemu, Nikodemu, haya mambo ya zamani huyajui. Usipozaliwa upya kwa maji na kwa Roho, kamwe hutouona ufalme wa mbinguni. Leo unaishi, unaomba sana, unafanya, unafunga, huenda muda mwingine unatokewa na maono. Hayo yote yanaweza yawe duniani, lakini mwisho wa mwisho utaukosa ufalme wa mbinguni. Unaona? Kumbuka, kuingia kwenye ufalme wa mbinguni ni system inayohitaji mwanadamu aitengeneze kulingana na neno la Kristo. Cha kwanza lazima uokoke. Ukiri kwa kinywa chako na uamini moyoni mwako kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, alikuja kwa mwili hapa duniani kuukomboa ulimwengu, akakubali kuteswa, kunyanyaswa, kudhalilishwa, mwisho wa mwisho akahukumiwa, akatundikwa msalabani pale Kalvari. Moja kwa moja baada ya hapo akachoma mkuki, akatoa maji na damu, mwisho wa mwisho akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Sasa amepaa mbinguni na amekaa mkono wa kuume wa Baba. Na pia ametupa ahadi Baba aliyotuahidia kutuletea msaidizi, yani Roho Mtakatifu, Roho wa kweli ambaye anaishi ndani yetu, anayetujulisha yote, anayetufundisha yote, anayetuelekeza yote, anayetufariji na kutupa yote, baadhi yake yanayotoka kwa Kristo. Baadhi. Ila mtu ukimpenda Roho Mtakatifu, ukamwamini Kristo, ukampenda sana, ina maana atakufunulia mengi. Ndio maana Yeremia 33:3 anakuambia, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo lazima tufikie hatua tujue, tuamini, tujue tusipotembea katika msingi huo wa kwanza wa kumjua sana Yesu Kristo na kumwamini sana Yesu Kristo na kumkiri kwa kinywa chetu ili tupate wokovu na kuamini moyoni mwetu ili tupate haki, maisha yetu hapa duniani yatakuwa ni useless. Mwanadamu ambaye hajampokea Kristo ni bora hata asingezaliwa, kwa sababu amepotea njia na hajui njia inayompelekea anakokwenda. Lakini cha pili unachotakiwa kupata ili uweze kujiandaa kwenda mbinguni na kufanikiwa sana duniani, lazima ubatizwe. Kubatizwa ni nini? Kumbuka maandiko yanasema hapa duniani Bwana Yesu anashuhudiwa na mambo matatu. Kwanza ni maji, pili ni damu, Tatu ni Roho Mtakatifu. Lazima tujue maji yanamshuhudia kwa nini. Yesu alipokuwa msalabani baada ya kufa, yule askari alikuja akamchoma mkuki pembeni kwenye ubavu. Alipomchoma mkuki, maji yalitoka na damu. Lakini mwanadamu gani ambaye akichoma mkuki maji yanatoka? Ni Yesu tu. Lakini pia na Roho wa Mungu anamshuhudia na maji pia yanamshuhudia. Pale baada ya Yohana kumbatiza tu, anatoka majini, njiwa ikashuka mfano wa hua ikaja begani mwake, na sauti moja kwa moja kutoka mbinguni ikatamka baada ya kubatizwa tu kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Ina maana Roho Mtakatifu akamshuhudia na yale maji ya ubatizo yakamshuhudia. Ndio maana unapobatizwa unaondoa ule utu wa kale, unapata utu upya. Ina maana unapobatizwa unajitenga na kila roho zozote za Adamu na laana zote za Adamu, unaingia kwenye ufalme wa Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Kumbuka Adamu alizaliwa kwa udongo na sisi tunakuwa ni udongo tu, na maana ni watu wa laana kama tukiwa hatujabatizwa. Tunapobatizwa ile laana ya udongo inaondoka, tunapokea yule mfalme aliyetoka mbinguni. Maana Yesu hakuzaliwa kwa udongo na kupuliziwa pumzi, bali ni Roho wa Mungu alishuka kutoka juu kwa uwezo, malaika alishuka. Ina maana akaleta Roho wa Mungu akamweka ndani ya Mariamu, na yule Mariamu akabeba mimba. Baada ya miezi 9 akaja akamzaa mtoto Yesu kwenye Bethlehemu ya Uyahudi, kwenye holi la ng'ombe, ambapo malaika walishangilia, mamajusi walikuja, nyota yake iling'ara, wakamletea uvumba manemane tu na dhahabu. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12. Kwa hiyo lazima ubatizwe. Lakini pia kitu cha tatu unachokihitaji ni usafi na utakatifu na utu wema. Maana maandiko yanasemaje? Kwamba tafuta kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna mtu yeyote atakayeiona ufalme wa mbinguni asipokuwa nao. Kwa ukiona utembei katika utakatifu, ukiona wewe ni mzinzi sana, ni tapeli sana, ni mzinifu sana, ni muongo sana, unawaibia watu, hata kama wewe ni mtumishi unawatapeli watu, hata kama wewe ni mwanasiasa unawatapeli watu, wewe umeajiri watu, unazini na watu ili uwape kazi, wewe umeajiri watu lakini hauwapi haki yao, haujitoi kwa ajili ya mambo mema, maisha yako ni machafu, jua utaishia jehanamu ya moto. Unachohitaji ni kuanza kubadilisha matendo ya maisha yako, nuru ya Kristo ingie ndani yako, utukufu wa Yesu Kristo uingie ndani yako, na uanze kung'ara, uanze kutembea katika usafi na utakatifu, ili shetani asiwe na kesi yoyote juu yako, na hapo ndipo utaweza kuwa na kuiona mbingu. Lakini lazima utafute kuwa na amani na watu wote. Ina maana ujifunze kusamehe, ujifunze kuachilia. Maana kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15 anakwambia msipowasamehe wao makosa yao, na nyewe Baba yenu atawasamehe, lakini mkiwasamehe, na nyewe Baba yenu atawasamehe. Lakini kitu cha nne unachohitaji ili uweze kuona ufalme wa mbinguni ni lazima uache ushoga, uache ulawiti, yani uache maisha ya dhambi. Kuna utakatifu, lakini pia kuna maisha ya dhambi kuyaacha. Soma Wagalatia. Wagalatia inasemaje? Wagalatia 5. Soma Wagalatia 5 nzima, ukianzia hata mstari wa 5 kwenda mbele. Au soma kitabu cha Ufunuo. Anakwambia waongo, wazinzi, wazinifu, wachawi, wote kamwe hawatauona ufalme wa mbinguni, na wote wataelekea kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo dhambi ya aina yoyote itakupelekea mauti. Maana maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Ndio maana Isaya 1:1 mpaka 19 anakuambia hivi kwamba jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, acha kutenda dhambi. Ukijiosha, ukijitakasa, ndipo anakwambia dhambi zako zitasamehewa, na ndipo utakula mema ya nchi, na mwisho wa mwisho utaona ufalme wa mbinguni.
Lakini Zaburi 1:1-6 anakuambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani pa wenye mizaa, wala kupita njia ya wakosaji, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari usiku na mchana. Mtu yule anayetafakari sheria ya Bwana usiku na mchana atafananishwa kama mti uliopandwa karibu na chemchemi ya maji, unaozaa matunda kwa majira yake. Yani kila akifanyacho mtu huyo kitafanikiwa. Si kama wale wasio na Mungu, wasio haki. Wale ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo. Na watu hao lazima tujue, mwenye haki atastawi, lakini yule asiye haki, ina maana njia yake itapotea. Kujifunze kuwa ni mwenye haki, na mtu mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani, akiwa na moyo wa kusitasita hana furaha, Mungu hana furaha naye. Na imani inakuja kwa kusikia. Kusikia lazima usikie neno la Kristo, lakini hilo neno la Kristo lazima lipatikane kwenye maandiko, na hayo maandiko lazima yabebe ahadi za Kristo na sheria ya Kristo. Lakini pia kule kusikia yale maneno lazima uyaamini na umwamini yule aliye nyuma ya yale maneno ambaye ni Bwana Yesu Kristo. Lakini njia ya tano itakayoweza kukusaidia kuona ufalme wa mbinguni, kama unataka kwenda mbinguni, jifunze kumpokea Kristo na kumwamini. Mtu yeyote asiyemwamini Kristo kwamba ni mwana wa Mungu, huyo ni mpinga Kristo. Na mpinga Kristo ina maana anamkataa Baba aliyemdhihirisha mwana ambaye ni pendo lake. Anamkataa Baba ambaye alimuonesha, kwa sababu ishara, miujiza, maajabu, uponyaji hauwezi ukaupata kwa mtu yeyote bila jina la Yesu. Hauwezi ukatamka jina lolote likakuokoa ila jina la Yesu tu. Ishara, miujiza, maajabu, mambo ambayo dunia haiwezi, miungu mingine haiwezi, utaweza kuyapata kwa jina la Yesu. Ndio maana wengi wataenda kwa waganga, watadanganywa, lakini asilimia kubwa wanatapeliwa, na wengi wanakuja kujishangaa maisha yao ya pili baada ya kwenda kwa waganga yanakuwa mabaya na ya hatari zaidi kuliko yale ya kwanza. Hapo ndipo utagundua yupo tu Yesu pekee, yuko Mungu mmoja ambaye ni Yesu Kristo, ambaye amejidhihirisha ili aukomboe ulimwengu. Ndio maana Yesu akasema, sikuja kuhukumu ulimwengu, bali nikuja kufanya ulimwengu uokolewe. Kwa hiyo ukijua siri hiyo, utaweza kutembea katika misingi ya kumkiri Kristo, misingi ya kumwamini. Unapokuwa hauna Yesu duniani, ni sawa na mtu ambaye haishi, hakuna maana yoyote. Unaweza uwe na fedha, unaweza uwe na biashara kubwa, unaweza uwe na magari ya kifahari, unaweza uwe na mke, unaweza uwe na watoto. Hayo yote unaweza kuwa nayo, lakini maisha baada ya hapa unaelekea wapi? Ndio maana Yesu akasema, yafaa nini upate ulimwengu mzima, lakini mwisho wa mwisho utelekeze nafsi yako? Anasema bora umpokee yeye, uende mbinguni ukiwa kigutu, yani huna mkono, lakini urithi ufalme wa mbinguni. Uende ukiwa kipofu, uende una chongo, lakini uone ufalme wa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya hapa duniani ni mafupi tu. Ni kweli umeishi miaka 100 au umeishi miaka 80 au umeishi miaka 60, 50, lakini hayo maisha unayoishi duniani ina maana utayaacha. Baada ya maisha haya unakoelekea utaishi milele. Sasa ni kuchagua uishi milele kwenye ziwa la moto ambapo funza na moto wako hauzimiki, au uishi milele kwenye ufalme wa Mungu ambapo unafurahia na kuenjoy na kula maziwa na asali. Lazima uchague. Maisha ni uchaguzi. Usipotafakari juu ya future yako baada ya hapa, wengi wetu tunaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Wengi wetu tunaishi maisha ya uasi, tunaishi kama tumefika. Lakini mimi nakwambia mbingu ipo na injili si uongo, si utapeli. Injili ndo njia pekee inayoweza kuokoa mwanadamu. Injili ndo njia pekee inayoweza kukubadilisha wewe ambaye ulikuwa muasi, upate roho wa Mungu na utoke kwenye uasi. Injili pekee ndo inayoweza kuondoa kiu za dhambi na kuanza kumpendeza Mungu. Injili pekee ya Kristo, unapompokea ukamwamini ukampenda, ndo njia pekee itakupa nuru na tumaini siku za mwisho. Wengi hatuna tumaini, Wengi tunabeba hirizi, wengi tunaenda kwa waganga, wengi tunafanya uzinifu, wengi tunafanya ushirikina, wengi tunafanya ushoga, wengi tunaangalia pornography mitandaoni na kujichua, wengi tunaishi maisha machafu yasiyompendeza Mungu, wengi tumelala na wanyama, wengi tumefanya utapeli, wengi tumedhulumu watu wengine, wengi hatuna roho yoyote ya Mungu. Wengi leo wanaume wanasuka nywele, wanatoboa masikio, wengi imefikia hatua wanajipiga tatu, wengi wamefikia hatua wanawapitisha watoto motoni, wengine wanawabebesha watoto hirizi, wengine wamewachanja chare. Hayo yote ni mambo ambayo ni ya gizani. Sasa ukishapokea nuru ya Kristo leo, ina maana inaanza kukubadilisha. Kiu zote dakika hizi zinakuachia, uchawi unakuachia, tabia chafu zinakuachia, mawazo machafu yanakuachia. Unaanza kupokea elimu mpya, elimu ya Kristo. Unaanza kuipenda, inaanza kukubadilisha, inaanza kukuondoa kwenye nia mbaya, inakupa nia njema, inakuondoa kwenye hofu na mashaka, unapata ujasiri. Wengi wanategemea hirizi, wengi wanategemea uchawi, lakini neno la Mungu linapofika sehemu ambako kuna giza, giza linaanguka na nuru inang'ara. Nuru inapong'ara, giza haliwezi likawepo, lakini giza haliwezi likaiondoa nuru, lakini nuru inaondoa giza. Ndio maana inapokuwepo giza tunawasha taa, lakini hatuwezi tukaleta giza likafunika taa. Maisha ya mwanadamu unahitaji nuru ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo haya niliyokufundisha na mengi ambayo utazidi kujifunza yatakusaidia hapa duniani. Usiishi kwa mashaka, uishi kwa uhakika, ujue baada ya hapa ninaelekea wapi. Ndio maana kitu cha mwisho kabisa, jifunze kufanya haya, jifunze kusoma neno la Mungu. Njia ya saba hiyo, kuomba. Jifunze kuomba, jifunze kukesha. Ndio maana Yesu akasemaje, kesheni maana hamjui siku wala saa Mwana wa Adamu atakapojidhihirisha. Kwa wale watakaokuwa tayari ndo watakaonyakuliwa. Kwa wale watakaokuwa wamejiandaa, usije ukawa kama wale bikira ambao walikuwa ni wapumbavu watano. Wao waliandaa taa zao, lakini hawakuchukua mafuta ya akiba. Lakini wale wenye akili na hekima ya Mungu walichukua akiba. Kwa hiyo bwana harusi alipochelewa kuja, ambaye ni Yesu Kristo, wale ambao taa zao hawakuchukua mafuta ya ziada, taa zao zilizima. Wakiwa wanahangaika huko kutafuta mafuta, baada ya kuwaomba wale wakawanyima, wakaanza kuhangaika huko kutafuta mafuta. Baadaye wanakuta mlango umeshafungwa na sherehe inaendelea. Walipogonga mlango akaambiwa, ondoka kwangu, maana nyie sikuwatambua. Mafuta anayozungumzia ina maana ni nguvu ya maombi, nguvu ya kufunga, nguvu ya kukaa katika uwepo wa Kristo. Wengi tunaweza tuwe vizuri, lakini kwa sababu ya mambo yasiyoeleweka ya siku hadi siku, tujikute tuje kupotea duniani, tuko kwenye hali ya uchafu. Huenda ulikuwa unafanya mazuri sana, lakini siku hiyo hiyo ukafanya mabaya, na siku hiyo hiyo ukapotea, ukateketea, yani ukafa. Kwa hiyo tunahitaji tujue kwamba unyakuo wa siku ya mwisho upo, lakini hapa katikati kuna watu wanaondoka na wanakufa kabla ya siku hiyo ya unyakuo. Kuna watu wanazikwa. Ndio maana maandiko yanasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa hiyo lazima ujifunze unapokuwa unaishi hapa duniani, jifunze kutembea katika misingi, ili ukiondoka kabla ya ile siku ya mwisho ya unyakuo, ina maana uwe msafi na uweze kujiandaa kwa ajili ya ufufuo wa uzima wa milele wa siku ya mwisho. Lakini usipokuwa umejiandaa, jua moja kwa moja umeshajiandalia hukumu na jehanamu ya moto. Wengi mawazo yetu ni ya uasi. Wengi tunahisi ni story, ni maneno tu. Haya ni kuambia hayo usipoyaamini, kuna baadaye kitakuwepo kilio na kusaga meno kwenye maisha yako. Lakini pia naendelea kukwambia, jitahidi kuomba, jitahidi kusoma Biblia, jitahidi kutembea katika usafi, jitahidi kukesha, jitahidi kufanya kazi ya Mungu na kujitoa. Sapoti Injili. Kuna kanisa linajengwa, hakikisha unachangia, unasapoti. Unakuwa mwaminifu kwenye fungu lako la 10. Unakuwa mwaminifu kwa kuwasaidia yatima na wajane na wahitaji.
Jitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu ili uweke hazina mbinguni ambako hakuna kutu wala mende wala chochote kinachoweza kuharibu. Lakini hazina yako ikiwa duniani, utakuwa kama yule tajiri mpumbavu ambaye baada ya kuzalisha mazao mengi akavunja ghala la kwanza, akaja kujenga ghala la pili, akasema sasa nimetajirika, sasa nina akiba ya kutosha, nikare nafsi yangu ikafurahi. Hapo hapo sauti kutoka juu ikashuka. Bwana Yesu akasema, wewe tajiri mpumbavu, leo tunahitaji roho yako. Na hapo ndipo kikatokea kilio na kusaga meno. Kwa hiyo unaweza ujiwekee akiba duniani, uwe na mawazo ya kiburi na majivuno duniani, waone wengine hawafai, ni wapumbavu, kwa sababu wewe ni tajiri, kwa sababu wewe unacho, lakini wengine waona hawafai. Ni kama yule tajiri ambaye alikuwa anamdharau Lazaro, anampa hata makombo ya mbwa na anamuona hafai. Lakini baadaye yule maskini Lazaro akiwa kwenye kifua cha Ibrahimu, yule tajiri anamwambia, naomba uchovye ncha ya kidole chako kwenye kidonda chako au kwenye maji, unipe angalau nipoze, maana huku moto, maana huku funza vinanimaliza. Hayo Yesu aliyaona, ndo maana akayadhihirisha, akayaweka wazi, kwa sababu Yesu yeye ndo mfalme, ndo ana ufunguo wa mauti na kuzimu. Kwa wote wanaoenda kuzimu, yeye ana ufunguo. Ndo maana siku ya mwisho atashuka na malaika zake, wote watakuwa hewani. Ina maana tutamlaki hewani. Wale ambao watakuwa ni wazima, wale ambao watakuwa wanaenenda katika misingi, ina maana watanyakuliwa wamlaki Bwana Yesu. Na wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwa ajili ya uzima, kustarehe na Bwana Yesu kwenye mbingu ya tatu, kula na kunywa, kabla ya kuja kushuka kutawala Yerusalemu kwa miaka 1000. Lakini wale ambao walikufa katika dhambi zao, wale hakuna cha kuombewa, hakuna cha purgatory, mara hukuwaombea. Kama ulikufa kwenye dhambi, hiyo imekula kwako. Hata uombewe miaka nenda rudi, hakuna mfu atakayeweza kuombewa. Ndio maana yule tajiri anaambia waombea watu, akamwambia hiyo imesha kula kwako. Ndio maana akamwambia kwamba kuna wahubiri, kuna wakina Musa, kuna manabii, wasipowasikiliza wao wakabadilika, wajiandae kwenda jehanamu. Hata waombee maiti vipi, hata waombee watu waliokufa vipi, hiyo imeshaisha. Kama wao hawakuenda katika misingi, kama wao hawakusimama na Mungu enzi za uhai wao, usifikiri hata utoe mamilioni ya hela, hata utoe sadaka kwa ajili ya wafu, unapoteza muda, na muda mwingine unajiconnect na roho za mauti ambazo baadaye zitatesa maisha yako, na hizo ni ibada za kishetani ambazo mwishowe zitaharibu maisha yako na future yako. Maisha yako duniani yaandae sasa. Wokovu ni sasa, kubadilika ni sasa, kuinuliwa ni sasa, kumjua Mungu ni sasa, kutembea katika njia na mifumo na mambo yatakayokupeleka mbinguni ni sasa. Wengi tutasema tutabadilika, tutaokoka, tutaanza kumjua Mungu tukifika umri fulani. Sasa ni wakati fulani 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 wa ujana, hatuna muda na Mungu, au bado kuna mambo fulani fulani kwanza. Kumbuka, unaandaa kwenye mambo fulani, unapata ajali, unateketea, au unaanguka, au unapigwa ugonjwa, unakufa kwenye dhambi zako. Ukiona umekufa au umeondoka kwenye dhambi zako, jua moja kwa moja unaenda jehanamu ya moto. Mungu akusaidie. Nami nakuombea maarifa haya yasiondoke kwenye kibao cha moyo wako, yaweke na yatafakari usiku na mchana, yawe ni taa ya miguu yako kwa jina la Yesu, na yaweke kwenye kipaji chako cha uso, na yaandae na yaandike kwenye diary yako. Kila siku unayarejelea, kila siku unayaishi, kila siku unabadilisha mfumo wa maisha yako na unayatembelea hayo. Mimi nakupa uhakika, ukifanya haya, mbingu kuiona ni rahisi tu. Maisha yako usikubali kuteketea kama mchanga usio na maana, kama njia iliyopigwa upofu, kama msitu ulioteketezwa kwa moto. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Kumbuka madhabahu yetu ipo Kimara Korogwe.
Pale ambapo neema ya Kristo, Yesu mwenyewe anashuka na kukufundisha kwa jina lake. Mimi ni chombo tu, yeye ndo anayenitumia na kutoa maneno yake kwa Roho wake Mtakatifu. Lakini pia nataka nikuambie rafiki yangu, wewe mwenye ugonjwa utapona, lakini jiandae moyo wako ili usije ukaikosa mbingu. Unaweza upate muujiza, lakini mbingu uje kuikosa usipokuwa makini. Wengi sawa tunakimbilia miujiza, lakini tusipojua maarifa ya kimungu, mwisho wa mwisho tutapata uponyaji sawa duniani, tutafanikiwa sana duniani, lakini tusipojua kanuni ya maisha baada ya wokovu na maisha baada ya hapa duniani, ina maana hapa duniani tutakuwa tumepoteza muda. Unaweza uwe na magari, majumba, biashara kubwa, lakini mwishowe ukija kuipoteza nafsi yako, hakuna chochote cha maana. Maana mwisho wa mwisho haya yote ya duniani utayaacha, hutoenda na chochote. Kwa usipoandaa nafsi yako katika misingi na roho wa kweli na injili ya kweli, mwisho wa mwisho hakuna chochote cha duniani kitakachokusaidia. Mimi naitwa Apostle Johannes. Ningependa usiache kuja madhabahuni. Tupo Dar es Salaam, Kimara Korogwe. Namba za simu ni 0768275795, 0768275795. Lakini wa nje ya nchi lazima uanze na kujumlisha 255. Lakini pia namba yetu ipo pale kwenye video, unapofungua pale utaiona, utapiga, utaombewa, utakuja madhabahuni, utaelekezwa. Lakini pia utayaona mambo makubwa kwa sababu umemwamini Mungu, na Mungu atakusaidia kwa jina lake. Wewe ambaye una changamoto yoyote, wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo lolote, basi kwa Yesu yote yanawezekana. Lakini wewe unayetaka kujazwa Roho Mtakatifu, unataka kumtumikia Mungu, unahitaji kupata upako na nguvu ya Mungu sio ya kawaida, basi Mungu yupo kwa ajili ya kukuhudumia kwa jina la Yesu. Lakini pia nataka nikukumbushe rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, unahitaji vitabu, unahitaji ushauri, unahitaji tafsiri za ndoto, unahitaji kuanza kutafsiri ndoto zako mwenyewe, hayo mafunzo utapata. Lakini pia kuna vitabu vitakavyoweza kukuwezesha na utaanza kujua siri za Mungu, sauti za Mungu na kutembea na maono ya Mungu ili uweze kufanya mambo makubwa. Kumbuka haya ni kufundishayo, ni neema ya Kristo ambayo iko ndani yangu, ambaye niko amenituma ili nikusaidie kwa jina la Yesu. Si kwa akili zangu, fahamu zangu, mawazo yangu wala fikra zangu, bali ni kwa neema tu ya Yesu Kristo. Mimi ni mtumwa wake na nimetumwa ili nikusaidie kwa jina la Yesu. Ninawapenda sana. Yesu anawapenda kupitiliza. Baba wa mbinguni anakupenda kupitiliza. Roho Mtakatifu anakupenda kupitiliza. Mgeukie yeye ili uwe salama maisha yako yote. Nawapenda sana. Thank you for watching.